Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa heshima na taadhima nitambue uwepo wa viongozi wangu waliokuwa meza kuu, tukianza na mwenyekiti wa Answar, lakini kwa kipekee kabisa kaka yangu Sheikh Alhad, mwalimu wangu, nimefurahi sana kukuona. Mwenyekiti wa kamati ya wazazi ya Answar, mkurugenzi wa taasisi hii na shule hii ya Answar, wazee na mashehe ambao wote wamejumuika hapa, wazazi na wanafunzi wa shule ya Answar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku adhimu kabisa, na siku hii imekuwa ni discussion ya muda mrefu ambayo uongozi wa shule hii ya Answar ulikuwa unafanya na mimi kuhakikisha nahudhuria mahafali haya. Lakini nianze kwa kutoa shukrani na heshima ambayo mmenipa wazee wangu na viongozi wangu leo hii kuja kuhudhuria mahafali haya. Na jitihada mlizozifanya zilikuwa ni jitihada ambazo mimi kwangu nilikuwa sina sababu ya kujiuliza mara mbili. Jambo ambalo linahusu taaluma ni katika kitu namba moja. Sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu alitoa amri yake ya kwanza kupitia kwa malaika Jibril alipomwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Iqra, soma. Hiyo nilikuwa ni amri ya kwanza kushuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na heshima ya elimu imekuwa kubwa sana kuliko kitu chochote. Wanasema heshima ya elimu imekuwa kubwa hata kuliko ibada, hata kuliko swala. Tutasaisha Sheikh wangu, kwa sababu kama amri ya kwanza imekuja kwenye elimu, basi elimu ndo kitu kikubwa kuliko chochote. Ingekuwa kuna jambo jingine ambalo ni muhimu zaidi ya elimu, basi jambo hilo lingekuwa la kwanza kuletwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata ziko aya kadhaa zinazoonyesha pamoja na kwamba ibada ni muhimu, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia kupitia kwenye Qur'an, anasema hakika ya ibada inayomfurahisha Mwenyezi Mungu ni ya watu wenye elimu. Inna yakhshawna min ibadihi alulama. Maana yake taaluma bado unaweza ukaswali, lakini anayemfurahisha Mwenyezi Mungu kwenye ibada yake ni yule ambaye ana elimu. Kwa hiyo kuna tofauti ya mimi ninapoenda kuswali na Sheikh Alhadi. Sheikh Alhadi, ibada yako itakuwa kubwa sana, kwa sababu utakuwa, sisi wakati tunasoma, wakati unataka kumconvince mwalimu akupe marks nyingi, unaandika zile points muhimu katika kujibu lile swali. Na watu wenye elimu watakuwa na points muhimu zaidi za kumfurahisha Mwenyezi Mungu kwenye ibada. Ndiyo maana tunasisitizwa zaidi kwenye kusoma ili ibada zetu zimfurahishe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ilivyokuja ombi la mimi kushiriki kwenye hafla hii ya kielimu, lilikuwa ni jambo lililonifanya nisifikirie mara mbili. Na tunashughulika na mambo haya ya kimpira na majukumu tuliopewa, lakini hili ni kubwa kuliko lile la jana. Hili la elimu ni kubwa kuliko lile la jana la kimpira. Lakini nitoe pongezi kwa shule hii ya Answar. Wako watu wengi wanaweza wasifahamu, wakati naishi maeneo ya jirani, msikiti huu ulikuwa msikiti wangu. Nilikuwa nakuja hapa kuswali wakati wote. Na nipongeze uongozi wa Answar kwa jitihada ambazo mmekuwa mkizifanya kuinua thamani ya elimu kwa vijana wa Kiislamu. Niwapongeze sana. Zamani tulikuwa tunaonekana kama tuko nyuma kielimu, lakini jitihada za sasa zinaonyesha dhahiri ya kwamba elimu kwetu imekuwa ni jambo la msingi sana. Na sasa tunashindana katika kusambaza elimu. Naambiwa kabla ya utaratibu wa Wizara ya Elimu kutangaza nafasi za performance za shule, shule yetu ya Answari mwaka jana ilikuwa ya 3 kimkoa. Takbir! Takbir! Hii inaonyesha jinsi gani tumeweka jitihada kwenye kutoa sio tu elimu bali ni elimu bora. Mimi niwapongeze sana kuanzia kwa mwenyekiti wa bodi ya shule kushuka kwa uongozi wa shule mpaka walimu ambao wamekuwa kila siku wakipigania watoto wetu wapate elimu bora. Niendelee kwa kusema elimu imekuwa ni kitu kikubwa sana. Ukiachilia mbali aya nyingi katika Qur'an zinazosisitiza umuhimu wa elimu, lakini Mwenyezi Mungu amesema hii elimu inaweza kuwa ni ziada zaidi kwetu sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa neema ya imani ya kuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilmi darajat. Mwenyezi Mungu anasema yarfa'u Allahu, amewainua Mwenyezi Mungu, amanu minkum, wale ambao mmepata imani, mmeamini, amanu minkum, wale ambao ni waumini miongoni mwenu, walladhina utul ilmi, na wale ambao wamepata elimu kwa kuwapa daraja. Kwa hiyo tukiachilia mbali neema ya Mwenyezi Mungu ya kutupa imani ya kuwa Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu anasema atawainua sasa wale ambao wameamini miongoni mwenu kwa kuwapa daraja, na sababu itakayowafanya wafanye hivyo ni elimu peke yake. Tunaweza kuona umuhimu wa elimu ni mkubwa kiasi gani. Ukiachilia mbali, manake muumini shekhe lazima ufanye ibada, si ndio? Kuwa muumini lazima uwe na zile nguzo za imani uzitekeleze. Kitendo cha kuwa muumini ni kitendo kikubwa sana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema atamuinua huyu muumini kwa kumpa daraja kwa sababu moja tu ambayo ni elimu. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi ambao mmekuja hapa, tuweke jitihada katika kuongeza elimu kwa watoto wetu. Tuweke jitihada ya kuongeza jitihada ya zaidi ya kuhakikisha watoto wetu hawaishii katika level za chini, bali wanakwenda kwenye level za juu. Statistics zinatuambia kwa sasa Tanzania degree imeanza kupoteza thamani. Sasa watu wanakwenda kwenye level ya masters. Kwa hiyo sisi kama wazazi lazima tuweke jitihada ya kuhakikisha watoto wetu hawaishii kwenye hizi level za chini. Mambo ya darasa la 7 yalishapitwa na wakati. Zamani wazee wetu walikuwa wanasema bana, mimi nimesoma mpaka darasa la 4, si ndio? La 4 ilikuwa inaonekana ni elimu, ikapotea. Darasa la 7 sio elimu, form 4 sio elimu, form 6 sio elimu. Na sasa degree imeanza kupoteza thamani kwa sababu watu wengi tunaanza kuona idadi kubwa ya watu wenye degree wanaanza kukaa nyumbani wakiwa hawana ajira. Kwa hiyo nini maana yake? Tunahitaji to step up kama wazazi, tuhakikishe watoto wetu wanaanza kwenda kwenye level ya masters na PhD ili kuhakikisha tunawatengenezea platform nzuri ya maisha yao kwa baadaye. Mwisho lakini kwa umuhimu, uongozi wa Answari ulikuja katika jitihada za kuhakikisha na shiriki, wakanionyesha pia kuna jukumu kubwa lililokuwa hapa la ujenzi au maendeleo ya ujenzi ya jengo ambalo linaonekana hapa. Na maendeleo hayo ya ujenzi ni muhimu sana. Kama tunataka tupate nafasi ya kuwa na watoto wengi watakaohudumiwa hapa, lazima tuwe na miundombinu itakayoweza kuwabeba hao vijana. Na katika discussion yetu ya muda mrefu tukakubaliana ya kwamba baada ya mahafali haya tufanye kitu kinachohusiana na fundraising kwa ajili ya kuleta fedha zitakazoweza kuendeleza jengo hili.
Mkurugenzi wa shule amenionyesha hapa mahitaji ya kumalizia madarasa yatakayokuwa yanakuja hapo kwenye first floor yenye thamani ya zaidi ya milioni 128. Hizi ni jitihada kubwa ambazo zimeanza kufanywa. Tumeona jengo foundation yake iko tayari, ground floor imejengwa na sasa jengo linakwenda kwenye first floor. Insha Allah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, niahidi nitashiriki binafsi yangu na wenzangu ambao wamekuwa wakiniunga mkono nyuma yangu kuhakikisha tunachangia wote kwa pamoja kufanikisha ujenzi huo hapo mbele. Takbir. Takbir. Na sio tu, nimeona jitihada kubwa ambazo zinafanywa na wazazi wa hapa kulipa ada ambazo zinafanya maendeleo ya shule hii, lakini ada ni wajibu wa wazazi, hilo wala halina mjadala. Ada ni wajibu wa mzazi katika kutoa huduma ya mtoto wake. Lakini niwaambie wazazi wenzangu, tunapaswa pia kutoa sadaka. Kiachilia mbali responsibility tuliokuwa nayo ya kutoa ada, ya kulipa ada, huo ni wajibu wetu. Lakini kama wazazi tuna jitihada pia ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza kwenye Qur'an ya kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameturuzuku. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema, wa anfiqu mimma razaqnakum, na toeni katika vile nilivyokuruzukuni, kabla an yaatia ahadakumul mauta, kabla mmoja wenu hayajamkuta umauti. Wa anfiqu mimma razaqnakum qabla an yaatia ahadakumul maut, toweni katika vile nilivyokuruzukuni kabla hayajamjia mmoja wenu mauti. Na Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin karib fa asaddaqa wa akun mina salihin. Yatakapomkuta mtu mauti sasa atasema, ewe Mwenyezi Mungu, laula akhartani ila ajalin karib, lau ungeniakhirisha kwa muda mchache, fa asaddaqa wa akun mina salihin, basi ningetoa sadaka na niwe katika wale watu bora. Mwenyezi Mungu anakujibu kabla hujaleta hiyo excuse kwa kusema, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, hata iakhirisha Mwenyezi Mungu nafsi ya mtu yoyote utakapokuja wakati wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye habari kwa yale mnayoyatenda. Ndugu zangu wazazi na Waislamu kwa ujumla, tutoe katika vile Mwenyezi Mungu alivyoturuzuku. Ada peke yake tunaitoa haitoshi, tutoe sadaka kufanikisha ujenzi wa jengo hili kabla umauti haujatukuta. Na umauti ukitukuta tusije tukaja na sababu. Mwenyezi Mungu ameshatuambia, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, hata iakhirisha Mwenyezi Mungu nafsi ya mtu yoyote wakati wake utakapofika. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, wadau mbalimbali, nikiwemo na mimi mwenyewe, nihusie nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi za watu wengine, tutoe katika vile Mwenyezi Mungu alivyoturuzuku ili kufanikisha ujenzi wa jengo hili. Na mwisho kabisa niwapongeze viongozi wote wa shule hii kuanzia kwenye level ya bodi, uongozi pamoja na walimu kwa kazi kubwa mnayofanya. Tumeona vipaji vikubwa sana vya watoto. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Watoto wanaonekana wamepikwa hawa, na ni kazi kubwa ambayo inafanywa na walimu, na Mwenyezi Mungu atawalipa ujira mwema insha Allah. Mwisho niwatakie kila la kheri wahitimu. Najua ni level ndogo sana kutoa usia kwa wahitimu, lakini Mwenyezi Mungu awape maisha marefu yenye afya tele. Mwenyezi Mungu awadumishe katika ibada, Mwenyezi Mungu awadumishe katika elimu, na sisi kama wazazi insha Allah tutaendelea kuwaunga mkono. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.